Wewe ni mtu ambaye umefanya naye kazi katika baraza la mawaziri. Mwapachu alikuwa ni mtu wa namna gani?
I say.
Pole sana.
Oh, asante. Hiyo sikujua maskini.
Pole sana.
Asante.
Mwapachu alikuwa ni mtu wa namna gani katika baraza la mawaziri na wewe umefanya naye kazi kwa karibu sana?
Nimefanya naye kazi, lakini sio hiyo tu, alikuwa rafiki yangu sana. Actually family zetu zilikuwa hata zinatembeleana. Kwani mtu namfahamu vizuri sana.
Mambo gani ambayo
Alikuwa mzee wa busara sana, yani alafu hana papara. Bakari Mwapachu huwezi kumwambia kitu alafu akimbie, lazima atafute mzizi wake na nini, alafu anakushauri. Na kwa kweli taifa limepoteza hazina kubwa. Ni mtu mstaarabu sana, mchapakazi, anayefikiri. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kufikiri na kushauri.
Ukiachana na ule urafiki wa familia zenu kuwa karibu na urafiki wako yeye na yeye binafsi kwenye kazi, mkikaa katika vikao vya baraza la mawaziri, alikuwa ni mtu wa namna gani endapo akiona jambo hili kwake si sawa sawa?
Ndio hiyo kwamba yeye alikuwa ni mtu anayefikiri sana. Kwa hiyo kama kuna jambo anadhani haliko sawa, kwa kweli utamwona amekaa kimya, alafu anatoa ushauri wake, na akitoa ushauri wake unaona kabisa umejaa busara ya mtu aliyefikiri na anayeona mbele. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayeona mbele na ambaye anatoa ushauri wake bila kuogopa.
Kitu gani ambacho huwezi kukikumbuka kutoka kwake?
Kwa kweli ni mengi tu, huwezi kusema ni kitu fulani, lakini nilivyofanya naye kazi ni mtu ambaye alitusaidia sana katika nyanja mbalimbali.
Asante, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Sumaye na nikupe pole nyingi sana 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 sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.